Yani unafanya kubadilisha tu mandhari kwamba leo nisikilize stori za yule yule yule, wote safi.
Kila mtu unaenda naye sawa.
Safi kabisa.
Mm.
Basi wiki ilivyopita yule jamaa akawa amepita na gari lake jisemi, nipakia mingozi mingi kwa usiku ili tulale, safari ianze asubuhi. Kwa hiyo tukalala asubuhi. Hao da waliumia sana kuona naondoka.
Wale wale pia wa wiki moja nao walikuwa wamekuzoea kiasi hicho.
Wamenizoea hatari. Yaani da. Bwana. Kwa kweli huyo anaenda. Haya bwana. Kweli. Panda gari, safari. Tunafika Tinde. Tinde pale njia panda. Kuna barabara inaenda huko, sijui inaenda wapi, kuna barabara inaenda Kahama, kuna inayokuja Dar, kuna inayoenda Shinyanga Mwanza. Pale Tinde pale kuna ngozi zingine zinakuja na fuso, kazichomoa kwenye fuso kuziingiza kwenye semi letu lile, tukaingiza mle. Kuingiza sasa safari baba. Shinyanga bye bye. Karibu mkoa wa Tabora. Singida hiyo. Singida tulilala nakumbuka mwishoni mwishoni. Asubuhi. Mara mbili tulilala, tulilala mara mbili njiani. Kufika Morogoro ndo kilipokuwa kiwanda cha kusindika ngozi Morogoro. Yule bosi akatuacha, yeye akatangulia mbele ili aende kuendelea na kazi za kuwaweka sawa matajiri atakaowauzia. Maana yule ni mtu wa kwenda nje mara nyingi sana. Kaenda huko, sisi tukabaki pale kushusha yale mangozi.
Mm.
Morogoro tulilala, asubuhi ndo tukaingiza gari kiwandani. Vikatolewa vile vingozi vyote, tulivyomaliza dereva kaingia, piga gia. Haya. Umo kwenye gari tulikuwa na kijana ambaye naye yeye alikuwa anapajua anapoishi yule bosi.
Mm.
Ila yule bosi mimi aliniambia ananipeleka wapi, kumbuka?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Tunafika Mlandizi bwana, gari napiga breki. Jamaa ananiambia tushuke. Tunashuka, tukashusha mahindi, mpunga, choroko. Sasa mimi nikashtuka. Hii ndo Dar es Salaam kweli? Angalia stendi ya Mlandizi ile.
Mm.
Hata yule Hamudi alikuwa hajajenga kale kagorofa ka stendi pale.
Mm.
Kale kagorofa kwa kapu pale Mlandizi stendi. Yaani tafalani. Kama ndo Dar es Salaam hii. Hiyo Kibondo yenyewe mbona nzuri. Sema kweli. Lakini ukiangalia udongo, upepo na nini, najua hii kweli hii pwani. Haina ubishi, hata kama sio Dar es Salaam, sio mbali. Itafahamika kweli.
Na ilikuwa ni mara ya kwanza safari yako.
First time kukanyaga wapi? Pwani.
Mm.
Kweli tajiri kumbe alinipanga kwamba nipeleka Dar, kumbe wapi? Ni pwani. Kibaha, Mlandizi ndio wanapoishi.
Mm.
Sio mbaya. Pwani na Dar es Salaam, kwani pua na mdomo bwana.
Mm.
Kama amenipeleka kwake pale, tukafika pale nikakuta mazingira aliyopo, anaishi na mamake na mama mmoja mwingine wa kumlea mamake, ana mjukuu wake. Pale yule hakaagi na wanawake sababu ni mkali, yeye ni mkali. Picha linang'aa, anaitwa Wangwe. Unajua maana ya Wangwe wewe?
Kwangu hapana, manake ni nini?
Jichuchui.
Ni nini chui chui?
Akiwaka baba, mbona mnatafutana? Mpaka vijana wakubwa, unajua wakubwa zangu, yani mimi mdogo kwao. Wao akianza kukoroma wanaingia uvunguni.
Mkali vibaya.
Uvunguni. Alafu kwela anakutia vitasa yule pale. Angalia wewe ulishaoa na kuzaa na wajukuu hao wapo wakubwa. Babu anakutia vitasa hadhara.
Ni mbabe sana.
Kwa hiyo yule pale mwanamke akitoboa wiki kwake, Yaani huyo anastahili diploma yani ya ulimwengu mzima kwamba huyu ni chuma.
Mm. Ya uvumilivu.
Wiki moja tu. Kwa pale basi nikastay pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne nilikuwa sijaambiwa kazi gani nitafanya. Basi kuja kukabidhiwa kazi, bwana kaniambia, bwana mimi unaona kuku wangu hao wote dili nao. Wewe ndio utakuwa unalea kuku wangu hao. Asubuhi wapate majani masalo ya nyanya. Ni force niende sokoni mpaka jalalani niokotekote masalo ya nyanya niletee kuku wake. Asubuhi kuna umande hakuna umande, nikatafute mijani mijani unayoipendelea kuku wake, kwenda kununua mapumba. Lakini haiishii hapo picha, kwa sababu wakai na mwanamke, nani atamfulia? Nani atampikia? Sometimes kupika nipo, kumfulia nguo zake, kupiga pasi, mambo ya pale nyumbani. Kwa hiyo ni kama vile yani hivyo tu nilibadilisha upepo tu, lakini kazi kama vile vile, japokuwa pale zilikuwa sio nyingi sana kama kule nikotoka. Alafu pale kidogo mshahara nilipa 50,000.
Ah, pale iliongezeka.
Iliongezeka kidogo. Sio mbaya. Nikahaso. Ilipofika siku ya Krismasi, kuna jogoo mmoja aliruka fence bwana, katembea huko nje. Nilikuwa nafanya kazi zingine.
Yaani Krismasi ndo jogoo amekimbia.
Jogoo mmoja karuka fence bwana.
Alikuwa targeted kwa ajili ya kuchinjwa ni.
Bwana huyo naye sijui kawashwa vipi bwana. Huyo. Mimi natoka nje kumtafuta. Sasa kuku sijawakalili bado mgeni na wale kuku. Kila nayemuona kuku, kila jogoo nayemuona walikuwa wa kienyeji.
Na ni wa kienyeji hao.
Kila jogoo nayemuona nafanana naye. Picha naweza kuona majogoo sita wote wamefanana. Sasa wa kwangu ni yupi? Nakimbiza yupi na acha yupi? Yaani kifupi hata kuku niliyempoteza mimi simjui. Bwana wewe. Hiyo habari kumfikia akaniambia hiyo shakula kwako. Jogoo mmoja nauza 25,000. Kwa hiyo mwisho wa mwezi hapo baba unalamba 25,000 yako imeisha hii. Ya baba wewe.
Haina msalie mtume hiyo.
Hiyo haina msalie mtume hiyo. Imepita hiyo. Sema kweli. Nikavumilia. Mwisho wa mwezi ulipoisha kachukua 25,000 yangu nikanyuti. Endelea na maisha pale. Lakini kwa nje ya ile nyumba jirani hivi kulikuwa na hardware ya mama mmoja. Hiyo hardware kulikuwa na vijana wanatengeneza tofali za blocks, mashine za bambamu. Sasa mimi nikitoka labda nimeagizwa mikate dukani, nimeagizwa vitu gani pocha labda, wananicheka, ambia kuna deki na kidali chote iko.
Ah, ulikuwa kidali.
Kidali chote iko wewe, house boy mpuzi.
Wanakutania.
Ambia wewe mjinga. Endelea. Napo wananitafutia changamoto ni mradi nichomoke pale nijiunge. Maana walikuwa wanapata pesa. Basi bwana, kama tunataniana hivyo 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 hivyo. One day ikawa kumetokea mtajiri mmoja akanunua matofali kwao. Lakini vijana wapo watatu. Matofali yanahitaji kunini? Kupakiliwa, yapelekwe site kwake. Vijana wapo watatu. Nahitajika vijana wanne, wawili kwenye gari juu, wawili chini.
Wakupakia na kupokea.
Sasa wale ni watatu. Wakaniona na katiwaambia nini we boya? Njoo. Kajiunga. Tukapiga piga. Tukapata 200,000 wanne. Kugawana 50,000. 50,000 ile ile nayoitafuta kwa mwezi kwa jamaa.
Umeipata kwa siku, kwa masaa.
Akili kaanza kucharuka charuka kiaina. Vile vile akili kaanza kucharuka. Kwa kweli. Maisha yakasonga kwa sababu yule mshikaji alikuwa mtu, bosi wangu alikuwa mtu wa kusafiri sana. Akienda labda China. Hata ni mwezi, mwezi na nusu. Sawa. Akitoka Mimi naenda pale kuwapigia hadisi wale jamaa. Wananiambia wewe usitupigie hadisi ukiwa umesimama, chukua chepe, jiunge na yule anayechanganya mchanga. Wakaanza kunifundisha kuchanganya simenti na mchanga. Lakini kati yao kukawa kuna bwana mmoja hataki mimi nijue hizo habari. Yaani hataki. Tena kwa kunikomoa yule ananiweka mkono wa kushoto huku, yani chepe unalishika hivi.
Naona kama
Baba umu cho kisanga. Ila sasa kwa ubishi mimi nina ubishi mkubwa sana. Siachi. Yule anajua ananikomoa. Kumbe na ufua ubavu wa kushoto. Sasa siku zilivyokuja kwenda nilikuja nikawa bora kwa mkono wa kushoto kuliko yoyote. Kiasi kwamba mfuko wa simenti kiuchana ukaunyunyiza pale kwenye mchanga. Mimi kuuchanganya ni dakika hizi.
kwa upande wa mkono wa kushoto.
Dakika 3. Sekunde 100 na ngapi?
100 kama na 80 hivi.
Sekunde 180 mfuko umeshachanganyika vizuri bila shida yoyote. Kwa kama roboti babu. Kumbe yule huyo ananifanyia roho mbaya. Kumbe ndo ananifua. Kumbe ndo kweli kuchanganya nikajua. Kaanza kunikochi kubeba tofali ile ya block. Si unaona wanavyoibeba hii. Wewe ubebi babu, kama hujawahi kupiga ile issue, ile ubebi.
Utaivunja njiani.
Sio kwamba kunini kwamba uzito. Hata usipoivunja utaiminya humu katikati humu. Unaona umeiminya.
Alama za mikono zitatokea
Lazima alama ziwepo. Lakini makonki pale anapachika mkono wake huyo na wala huoni alama, huoni chochote.
kama mashine.
Basi mdogo mdogo ninazozibeba, bosi akija kuangalia anaona alama alama juu fulani kabeba. Lakini kwa sababu yule tajiri, yule mwanamama yule alikuwa naye anapenda nijue hizo habari, ili nikijua si tayari ni jeshi limeongezeka pale. Na sometimes watu wanaumwa wanapungua pale, kuna watu kuondoka. Nikaja nika control somehow yani. Kuja kuteki control pale, bosi akiwa katoka, mimi nachomoka napiga kazi. Piga kazi unapata VF 25 vyako mpaka mida ya saa 8. Ala. Safi. Yule mtajiri mwenyewe bwana, kumbe zile ngozi zile pale kuja kaziuza. Kuja kuziuza, aliziuza Italy naona. Hela yeye alivyorudi ikabidi atumiwe kimtandao. Ile hela kutumwa milioni 32. Kuna haka mmoja matata kutoka Mbeya akawa ameidaka hewani. Chwa! Kachota yote. Baba wewe. Da wewe jamaa.
Uwezo wa kimtandao.
Bwana, masniper. Alitusababishia hali ngumu huyo. Lakini hata kama kanipandisha cheo. Bidi nilee familia ile. Bosi hana hata safari za kwenda, lakini analazimika kuondoka nyumbani kwa sababu hana hata mkate ule wa bukujelo ule wa silesi zile. Hana uwezo wa kununua. Mjukuu wake yale, mamake na huyo mama mwingine na mimi mwenyewe. Yaani uwezo huo hana. Anaondoka. Lakini mimi kwa ngungwa ngungwa zangu hapo nje ya nyumba tu nalisha familia hata ni wiki. Siwazi hata kidogo. Kulingana na jinsi alivyoibiwa kweli hali ikawa tete bana. Hali ikawa ngumu. Sasa kaja ikatokea siku moja kuna mama mmoja jirani alikuwa amerundika mchanga wake mwingi, akawa anatafuta kutengenezewa tofali. Lile dili likaniangukia. Tafuta rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Suma. Tukaenda kupambana wawili. Ile mchanga lote ki. Hapo ndo nilipochukulia degree za kufyatua matofali ya block. Kwa hiyo mama tofali nikakabidhi, wakasema kweli. Tayari nishakuwa maarufu mtaani, natafutwa. Baba njoo huku.
Mtu yoyote ambaye anataka tofali lazima akutafute wewe.
Yaani nitatafutwa baba. Misugusugu mle tumepiga matofali. Miembe saba humo. Hadi Kigamboni nishawahi kwenda kuweka kambi. Misugusugu pale kuna Wachina walikuwa wanajenga viwanda vya pombe.
Tumewatengenezea tofali hizo baba, zizo tofali. Tunashukuru hata hazijatuua maana. Nchi sita unaijua nchi sita?
Tofali sio mtaalamu sana kwenye mambo hayo ya ujenzi,
Nchi sita ni dude babu. Hizo unazoziona mtaani hizo si nchi tano hizo. Sasa kuna nchi sita yake.
ambayo ni kubwa yake.
Ni kabati tunaambiwa baba hiyo. Sasa achana na huo ukubwa. Ilikuwa inachanganywa na chipping. Kokoto nyembamba zile. Niambie ala.
Yaani tofali bado inapigwa na kokoto.
Unanyanyua tofali hadi roho inauma. Ila hela yake ilikuwa inapendeza kidogo.
Inaendana na ukubwa wa kazi.
Kwa hiyo pale tayari nishakuwa konkodi konkodi. Okay, kulingana na tajiri yangu mambo kuwa magumu magumu kidogo, na nyumba aliyokuwa amekaa alikuwa analipia kwa mwaka, kwa amepanga. Wenye nyumba inabidi waanze kumtembelea. Ana viporo vyake kama miaka miwili.
Hakulipa kodi.
Mambo mazito pale. Anza kuwa mazito, anza kukimbia kimbia na nini. Mama yake akabidi amsafirishe na yule mama mjukuu wake wote wakasafiri, mimi nikabaki mimi na yeye pale na kuku wetu wale. Kubaki na wale kuku wetu na huyo mbosi wangu. Akaja akaona ngoma haitafaa na mimi inabidi aniteme. Akanipa hela nilizokuwa nikimdai. Akanisisitiza kwamba wewe bwana inabidi urudi wapi? Kule tulikokutana. Sasa ananiambia hivyo mwenyewe mtaani nishakuwa konki kuliko hata yeye. Yaani najulikana kuliko yeye. Alafu yeye kujulikana ngumu kwa sababu kiingia kwenye fence ile, yeye ugomvi mkubwa akukute nje ya fence. Mumegombana.
Kwamba ulikuwa unafanya nini nje?
Sasa mimi tayari nishakuwa konkodi mtaani. Yule akalazimisha kwamba niweze kusafiri nirudi wapi Kahama. Sawa. Na alipokuwa mnoko bwana, alinisindikiza hadi stendi, yani ahakikishe tiketi imekatwa. Kweli bwana ikakatwa 40,000. Da, mzee angejua huyu. Tukarudi nyumbani. Asubuhi nimepaki vitu. Lakini tukirudi nyuma kidogo, jirani na pale tulikuwa tunaishi kwa juu kidogo kulikuwa na mtajiri mmoja, naye alikuwa anaanzisha kijiwe cha kupiga matofali. Huyo naye alikuwa rafiki yangu, alikuwa na kijana wake mmoja, alikuwa kwa sababu alikuwa ananijua, alikuwa ananiambia kwamba nije nijiunge naye tugange maisha pale, nimsaidie kijana wake. Anambia usijali. Huyo sasa ndo alikuwa rafiki yangu, yani tunaambiana yale yanayojiri. Kwa najua mateso nayopitia, zihaka, kila kitu alikuwa anajua. Anambia nini wewe, achana na huyo jamaa. Sasa siku hiyo asubuhi nasafiri, bahati nzuri hakunisindikiza. Nenda mwenyewe mpaka stendi. Lakini akili inafanya kazi kama 20 kwa wakati mmoja. Naendaje? Kivipi yani? Jina hili lilotengenezwa hili inaenda kuliua hivi hivi. So kweli. Ile tiketi naenda kumuuzia jamaa aliyenikatia hiyo. Alinipa 30,000, 10,000, niambia mwanangu 10,000 wewe minya, nipe 30,000, chukua tiketi lako, mimi siendi.
Ambaye amepata dharura.
Kweli akanipa 30,000, mimi nikageuka mpaka kwa yule mtaji aliyeniambia nimsaidie kijana wake. Yule mimi nikamwambia bosi, tushamalizana na ilibidi nisafiri nirudi zangu mkoa. Sasa ndio hivyo, mimi nimegaili kwenda, nataka niendelee kuwepo kitaa, nitahaso na nitaishi. Kweli kweli. Ila ananiambia sawa, ndo wanaume. Tulia hapa hapa. Akanyanyuka. Kaenda zake mtaani, mtaani anaenda kutafuta chumba ba. Kutafuta chumba mwenyewe, kakipata.
Bosi huyo.
Kakipata. Kweli nikazama chumba kile pale na begi langu. Baadaye nikanunua godoro used, nikanunua kapeti, jiko la mchina, visufuria, visahani kadhaa, vitu vidogo vidogo navyovimudu. Kazi si ninayo, uhakika si ninao. Asubuhi kukicha najua nielekee wapi, shida iko wapi. Na hela napata, shida nini?
Kweli nikaja kuingiwa na tamaa fulani. Huwa wapiga matofali yale pale tunachoka sana, lakini kiinua mgongo chetu ni kama akitokea mtu ananunua matofali yale, unampandishia kwenye gari kwa shilingi 50, unaenda kumshushia site kwa 50, kwa ni 100. Je, kama ni tofali 5,000 kidogo kuna change hapo sasa. Sasa yule bosi alikuwa hilo dili la kupakia sio letu tena, ni lake. Anaenda kukusanya mateja wake stendi, anakuja kuwapiga 25 kupandisha tofali, 25 kushusha site, 50 ni yake. Sasa tunamuuliza vipi sisi babu? Ah, nyie si mko jikoni? Endeleeni kutoa vitu nyie, mko jikoni nyie niacheni huko. Kwa tunaumia ndani kwa ndani. Kwa sababu tofali 5,000 kwa 100 100 unajua unapata 500,000. Yule mwenzangu hakuweza kuvumilia hizo ishu. Kuja akamkabidhi kazi, akamwambia mimi siwezi. Akatembea zake. Pale baba nikabaki mtu mmoja.
Unawezaje kuchanganya na kufyatua?
Ndio ujiulize baba. Pale nikaanza kuchanganya mchanga peke yangu, tia maji napindua, najaza changa hilo, nalipiga na bambamu, nachomoa tofali ile ende lile na kanyagwa na mkono na mguu wa kulia inashikiliwa. Tofali nalichukua, naenda kulipanga mita 15 mbele, narudi, tia kibao, jaza, nabutua, nachomoa, kanyaga, beba, kapange kule, rudi. Na kijiweni unakuta tofali 8,000, 6,000.
Unapiga mwenyewe,
Watu walikuwa wananiogopa. Wananiogopa, unajua huyu mtu huyu ni wa aina gani?
sio wa kawaida.
Pale nimepakimbiza peke yangu kwa muda mrefu yani. Kiasi kwamba hata wale ambao ni matimu matimu, unakuta timu ya watu 6, timu ya watu 5, 4, yani hapo matimu kibao yani. Kwa matofali hayo mwanangu, kwa kuanzia Mlandizi, sehemu nyingi yani ni kama kazi ambayo ipo tu yani mtaani, si unajua. Alafu watu ni makluklu. Lakini hilo crew la mtu huyu alikuwa anamuogopa na hata huko kwa Wachina nimeenda hivyo tu kiroho mbaya kwamba wananijua nina roho mbaya, roho ngumu. Ndio maana wakanibeba nikaenda huko kuparangana na wenzangu. Huyu kabidi wanijumuishe huko. Sasa hapo kwenye hicho kijiwe changu ndugu yangu, kuna love story moja ilikuja kanikumba hapo hapo I see. Na mwanamke mmoja alikuwa anaishi mtaani kwangu hapo hapo, afu alikuwa jirani. Mwanamke bwana alikuwa anapita, mrefu mnene kiasi, mweupe. Anapita tu chini ya pale napopigia matofali. Anaenda zake, mishemishe zake. Kila siku.
Ilikuwa ni njia yake kuu hapo.
Ya, lazima apite. Yule tulikuwa tukisalimiana, yani salamu zetu yani sio kama ya kawaida yani. Unajua kuna mtu mnasalimiana, unaondoka naye anaondoka, lakini kama kuna question mark imebaki. Mbona kama kulikuwa na neno lingine ambalo lingewekwa pale. Vitu kama hivyo yani. Nikawa naangalia baadaye mimi nikaanza sniper wangu kidogo. Nikamsnichi snitch yule, namfuatilia kwa majirani zake hivi marafiki, naulizia situation zake. Watu wamama watu wazima wakaniambia, we kaa mbali, yule hata ukienda kujipendekeza vipi yule hakukubali ngo. Kwanza kawakata watu wana magari, itakuwa wewe. Kaambia mwezi jua, nyie niambie tu kuhusu situation yake. Kaambia wewe yule lika lake mashoga zake si ndo wale unaowaona? Ikitokea kigodoro si ndo wanasaula kwenye vigodoro? Ndio. Ushawahi kumuona kaenda? Sijawahi. Kwa hiyo bwana, wakanipuuzia.
Ni kwamba ni alikuwa mwanamke wa kujiheshimu sana.
Ila kabila lake alikuwepo Mzalamu. Wakaniambia huyo ni Mzalamu alokulia Dodoma.
Ana maadili.
Kwa hiyo Kanikatisha katisha tamaa hivi kia aina aina, lakini mimi shida yangu ilikuwa sio kukatishwa tamaa wala kufanyaje, yani mimi shida yangu ilikuwa nijue tu, yani hulka yake tu. We ikanilizisha, nikaona ehe, tulia. Siku moja kweli kapita, tumesalimiana hivi na vile, nikamuuliza wewe hapo unapita daily vipi? Isipokuwa weekend tu ndo upiti. Mishemishe zako ni huku, na je ni mishemishe gani unafanya mwenzetu? Kaambia mimi ni mwalimu wa ufundi wa umeme wa majumbani,
Yeye ni mwalimu.
Fundi wa yalingi, kuna chuo huko mbele huko ndo nafundisha wanafunzi. Kweli tadeki na haina noma. Sawa.